Luputa, awali mama ulisema ndo alikuwa kidogo anakusaidia kwenda hapa na hapa kwa sababu alikuwa na uwezo, anaweza akafanya biashara kidogo, lakini sasa hivi amekatwa mguu, maisha yanaendeleaje hapa nyumbani, hata kula ya kila siku?
Ndiyo, ndiyo, nanikamata. Inakuwa shida. Shida kwanza, mimi na rafiki na mke wangu siko naye karibu, kuwa naye karibu nitambue vipi. Mimi mpaka sasa hivi mguu siujui huo uliokatwa umekatwa wapi. Ananiambia tunataka kukata mara mbili hapa na hapa, lakini madaktari wakasema hapa haiwezekani, tukate hapa. Akakata sehemu nyingine, ulikuwa ndio hivyo walivyokata, sijui mrefu sijui mfupi, mimi sijui, lakini
Kwa ina maana kiufupi, yani hujamuona mkeo, yani hujamuona kwa sura kwa sababu huwezi kuona kwa sasa hivi, kwa sababu kuanzia mguu amekatwa wapi, yukoje?
siwezi kuona, siwezi kuona. Siwezi kumuona, yeye nimenyimwa na Mungu, siwezi kuona. Kwa hiyo imebidi nibaki hivyo mpaka leo hii, lakini nashukuru Mungu kama yupo hai, anaendelea vizuri, na mimi nashukuru sababu nimekuwa mpweke, na nikirudi mtoto akirudi huko anamfahamisha na yeye anamfahamu, nimerudi ndio basi. Akiondoka na yeye anamwamsha huko huko anakolala huko mtoto nalala huko, anamwamsha fulani fulani, amka, muda umetimia huu, nakuja najiandaa, naondoka. Ndio jinsi ilivyo.
Sawa. Aya. Na kuhusu afya yako, maana naona pia umepooza.
Bora.
Ulivyokuja ulikuwa huko kidogo angalau unatembea mwenyewe.
Natembea. Sasa ule nitatiza hapa, natatiza mguu umeipooza na matuzo, dawa zile za umuoneshe
Atanionyesha.
dawa hizo
Haya, atanionyesha.
za kusugua nasugua mpaka kufikia hivi saa hizi.
Basi Mzee Liputa, pamoja nao sisi kwenye hili tumekuja na wageni ambao wao wameguswa pia na tatizo lako, wamefika.
Wamefika hapa wageni. Hamjambo?
Kwa hiyo wako hapa na wao waliguswa na tatizo lako, wamekuja kuangalia waone kwa namna moja au nyingine watakusaidia vipi, ili basi angalau si kwa kusema watamaliza tatizo lote, lakini angalau itapunguza machungu kidogo ambayo unapitia.
Safi. Adha, adha, adha.
Ehe. Na pia nafikiri baada ya wao pia kuona watakuwa kama wamefungua njia, kama kuna wadau wengine basi wataungana nao ili kuweza kuhakikisha unalala sehemu salama, kwa maana hapa unaumwa mbu, mvua ikinyesha yako kila kitu, maana hapa ni sehemu tu kama iko wazi.
Hapo ndio usiseme mbwa, hapo ndio kijiji cha kwao Mtwara. Wanatoka Mtwara mbwa wanakuja hapa kunitembelea ndugu yao, wanakula damu yangu, nawatumia dawa kuchoma, haisaidii chochote. Na sio nifanye nini, natumia nyingine kupaka mwilini, mwenye kipaka haikawii kuisha.
Okay. Basi pole Mzee Liputa, lakini hapa muda mfupi tutaenda kuzungumza na mama na yeye tangu alivyorudi kuona mabadiliko ya nyumba yake akuacha hivi, na baadaye basi tutaongea na wadau wetu ambao wamekuja kukuona na wameguswa na tatizo lako, nao tujue nini ambacho kimewafanya mpaka kufika hapa.
Mimi naomba Mungu tu kwamba
Silie bwana. Sasa ukilia mama Tuzo anafanyaje jamani? Eti ukilia mama Tuzo inakuwaje?
sitambui moyo wake, sitambui moyo wake.
Pole. Pole.
Asante, asante.
Pole baba. Mama pole.
Asante.
Unaendeleaje kwanza?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepambana mpaka nimefikia hapa, namshukuru Mungu.
Okay. Kwanza kwa majina yako kabisa nani?
Kwa jina mimi naitwa Saveria Moses Matei.
Matei. Okay. Pole sana.
Na mguu sasa hivi unajua umerudi nyumbani, ulikuwa unaamini kwamba utakuja ukute chumba chako ukute, lakini umekuta hali sivyo.
Asante.
Ilikuwaje kwanza na wakati na kupa taarifa kuhusiana na nyumba kudondoka?
Hiyo taarifa ilinipata siku ya Jumatatu, ambaye siku mimi nilikuwa kule hospitali. Nikaja kuambiwa na mwanangu, kaniambia nyumba imebomoka. Kwa kweli nilisononeka. Hayupo mtu anayetokea tukio akafurahia. Nikawa najiuliza mimi niko hivi, alafu inakuja tena tukio lingine la kubomokewa nyumba. Inakuwaje hapa? Basi nikasema yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Kama imetokea hivi, na mimi nikiruhusiwa basi tutaenda kupambana.
Maisha yanakuwaje? Najua umetoka unaumwa na hapa ndo nalala kwenye mkeka.
Maisha kwa kweli huwezi kufurahia mtu uliokuwa una chumba chako, unalala, vitu vingi unafanya chumbani kwako. Lakini leo mimi nakuja kulala hapa, mtu huwezi kufurahia. Kwa kweli maisha yangu ni magumu. Ni magumu.
Kama tunavyoona sasa hivi baba naye ndo amepata stroke. Naye kidogo ndo alikuwa analia uzima wa mke wake na amepata stroke. Lakini pia maisha ya kila siku tayari yamebadilika. Watanzania wanakusikiliza, wadau mbalimbali na watu, unawaambiaje?
Kitu cha kwanza nawashukuru sana Watanzania wote walinichangia, na wale hata wale wasinichangia walikuwa wananiombea dua. Nawashukuru sana, na shukrani zangu walichotoa sio kwamba wametupa, bali wamenitolea mimi. Leo hii nipo hapa kwa ajili yao. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawashukuru sana na Mungu awabariki. Na kingine wasichoke. Mimi nimerudi, ninaumwa, ila sijakamilika. Ninawaomba Watanzania wasichoke kunichangia ili nipate mguu.
Sawa.
Sababu nikipata mguu ndio ambao utakayenipeleka mimi mbele kumsaidia mume wangu. Sababu mume wangu mimi haoni kama hivyo matatizo ya muishi. Yeye ndio tegemezi ambaye ananitegemea ndio mimi. Kutembea hapa, kutembea hapa. Kwa hiyo nikipata mguu ile ndio itanipa nafasi mimi ya kwenda mbele na kufanya mambo mengine.
Sawa.
Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania wasichoke kunichangia.
Kwa majina naitwa Faudhia Mohamed Mbwana, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Tanzania Generation Care. Hii ni NGO ambayo inalenga kwenye kuboresha maisha ya jamii kupitia huduma za kijamii na kuwezesha vijana, malezi na ustawi wa watoto pamoja na kuwajali wazee na makundi yenye uhitaji maalum. Pia dhamira yetu kubwa ni kujenga Tanzania yenye jamii na yenye afya, elimu, usawa na fursa kwa kila mwananchi. Kupitia NGO yetu tunafanya kazi na kushirikiana na serikali na wadau wa maendeleo na jamii kuhakikisha tunaleta mabadiliko chanya na endelevu. Pia tunashukuru kwa fursa hii ya kuweza kukutana na walengwa leo, familia ya mzee Liputa, kuweza kukutana nao, kufahamiana nao kama wenzetu pia na kuweza kujua mahitaji yao ili tuweze kujua tunawafikiaje kama wenzetu pia. Kubwa tulichokuwa tumepanga, kwa sababu tuliambiwa kuna shida kwenye makazi, kwa tulichojaliwa kwa sasa ambacho tunaweza tukakifanya, tukachukua simenti mifuko 12,
Sawa.
mabati 7, tofali 200, ili mradi tuweze kuwainulia eneo ambalo limepata uharibifu na wao pia waweze kupata makazi.
Sawa. Sawa. Sawa.
Nadhani kama tukijaliwa kuanza hiki, inawezekana wakaja wenzetu na sisi pia tutaanza kuona follow up walipofikia, pia tutasaidiana zaidi.
Okay.
Pole ya dhati kwa familia ya mzee Luputa, baba yetu na mama yetu. Mungu atawapa shifa.
Asante.
Maradhi ni ibada pia, mitihani ni ibada pia. Kwa dhehebu au madini upande wa Uislamu, Ukristo ni vitu ambavyo vinakufanya uwe karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa kupitia hilo pia sisi tunawaombea Mwenyezi Mungu, inshallah Allah atawainua.
Amin. Amin.
Kwa majina naitwa Faisal Amir, Ni moja ya members waanzilishi wa taasisi yetu ya Tanzania Generation Care. Tumekuja kwa mzee wetu Mzee Lipita kwa ajili ya kuweza kuonesha ubinadamu wetu sisi kama taasisi, lakini pia kuguswa na mazingira ambayo tumeyakuta hapa. Kiukweli si mazingira mazuri. Ukiangalia binadamu hawezi kuvumilia kuishi katika mazingira kama hayo, ukizingatia pia familia yetu ya mzee wetu Lipita na mkewe wanapitia changamoto mbalimbali za kiafya. Mazingira haya si rafiki kwa afya yao ambayo tumewakuta nayo. Kwa hiyo sisi kama hii taasisi tumekuja hapa kuweza kutoa mchango wetu kama taasisi, lakini pia tulikuwa tu tunatamani wapate mazingira bora zaidi. Ukiangalia na hali zao, mfano kama mama yetu hapa amepata changamoto ya kiafya, amekatwa mguu, kulala chini inamletea maumivu makubwa sana, na ni kitu ambacho kinaumiza, kinagusa moyo wa binadamu yoyote. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa, tumetoa kile ambacho tumejaliwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia mambo yao yatakaa vizuri na afya pia zitakuwa nzuri. Kwa kupitia taasisi yetu pia tutaendelea kuwafanyia follow up, kuangalia wapi wamefikia, mazingira yao ya kuwa bora zaidi, na tunaamini kila kitu kitakuwa sawa hapo mbele.